At American Express, we think that no matter where life takes us, home is the best destination of all. That being recognized now and then feels good. And that nothing is quite as special as things exceeding your expectations. But above all, to have someone who never lets you down when it matters most. Travel through life with your American Express card.
It's an African one. Yeah. Anywhere you go, London, USA, nowhere be like Africa.
Nowhere be like
This festive season, there's no place like home. Get a GOtv decoder and 1 month of GOtv Max subscription for only 1,999 shillings. GOtv. Live it, love it.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy. I don't have to stop playing. Molfix pants fits me perfectly.
An invention from Molfix just for your baby. Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
What is love? Why do we even love? Love comes with a price. You love someone and you end up happy and always fantasizing about life. Or you could love someone so much and you end up dead. This is the case with many innocent souls. Sometimes those you love will unknowingly punish and scar you, and all they want is control you, invade your space. When we talk about Zawadi, we are talking about a person whose relationship with her killer started a long time ago.
She didn't deserve to die the way she did.
Zawadi and her boyfriend turned killer's family were family friends, and it's obvious this is how they met.
I would always know that Zawadi enjoyed Joe's company and they would play together during the weekend and throughout the summer, and sometimes it would be a sad goodbye for them.
Born in 1994, Zawadi grew up being loved by her parents. She was hardworking at school, sharp and went to church. Even at her time at the university, her teachers liked her. She always topped at school and both her parents were proud of her. Yes, she was envied by everyone. She had become the apple of the family.
She would always call me in the morning, greet me, and ask me if I slept well, ask me how is work. We would just talk and talk and talk.
By her first year in the university, she was now a charming, young, beautiful woman, and her long-term friendship had grown to a romantic relationship. There is a possibility that Joy had been eyeing Zawadi for some years now.
Those type of relationship don't work. In my point of view, you don't, when you keep listening to the same song for a very long time, it will reach a point that you get bored with the song and eventually change the song to another tune. The same case to love. It shows that Zawadi was kind of Bored with the relationship that she had to take a break.
Joy always had time for her and will travel to Eldoret to meet her. He dearly loved her. This love had really grown and they made their parents know that they were in love. They had nothing to hide about.
When Zawadi was in grade, I think grade 3, I noticed that our conversation with Joe was getting private, and I suspected it all along until she broke it to me.
Joy had invested a lot of cash and time for Zawadi, and in a way he felt that none of that was being reciprocated. It was nearing Zawadi's birthday and she was planning to throw a big party. Zawadi and her friends are said to be on their routines and maybe preparing for their birthday party. She really was looking forward to having a party. Being Zawadi's boyfriend, Joy sent her 14,000 shillings to have a startup plan of her birthday party. However, it seemed not enough. She was not pleased with that.
Excuse me boss, nimemaliza. Lakini kabla utoke naomba nicheki mbele.
Ah, you guy, my guy. Hii gari ni mbichi. Mbele unless uangalie maji. Otherwise usiguse kitu kingine huko mbele.
Na uongeze maji safi, kwanza mineral water.
Exactly.
The first thing you check is the engine oil. To check the engine oil level, you pull out the dipstick, you wipe it out, then you put it down, and then you put it out again. Alafu unaangalia level ya engine oil yako. Engine oil yako iko chini sana. Hii gari itaknock engine.
What do you mean? Gari mbichi?
Oil iko chini.
Oh my God.
Guy.
Very low.
Guy, babe unaenda?
Nakam.
Engine haitunzwi na maji peke yake. Every time you're fueling, check your engine oil level.
It is not clear why Zawadi did ask for more cash from Joy. On the other way side, Joy traveled to briefly met with Zawadi, where he added his 10,000 more shillings as they had coffee. After 3 minutes, Zawadi asked to proceed to the residential rooms to change her professional attire and promised to be back in a few. She didn't. She switched her phone off, and this is when Joy contacted some of her friends who will update him on her whereabouts. And from that evening, and he traveled back to his place before he made a comeback.
It wasn't the first time actually the suspect was coming to Eldoret. Actually, according to him, he came on Friday, where they had a brief meeting with Zawadi, after which Zawadi promised him that she was going to her residential place to change her attire, and then they would meet later. And according to the suspect, she switched off her phone, and therefore she could not, the suspect would not get to him, to her. And of course that he decided to take the decision to come back to Thika.
In a company of another man, early morning, Joy sat to see his girlfriend, who up to now neither returned his calls nor messages.
Was pressuring something in Zawadi that Zawadi was not willing to put it up with.
Just like any other relationship, Zawadi and Joy had fights and disagreements. Zawadi even joined a school support group, maybe to try and ease the burden by sharing and listening to advice from colleagues.
Hi, I'm Zawadi.
Hi, Zawadi.
You have to understand that girls are tell their experiences of their relationships to their friends. So when you see that Zawadi was in that position or in a support group to tell off her feelings about how Joey was treating her, it meant that she was in a very bad place and she had to remove these feelings out of her. That's why she went to a support group, meaning that there were some trolls in their relationship.
Joy started contacting Zawadi's close friend, who gave her up not intentionally. She was manned unknowingly. Just like a prey, the victim's movement was being watched by his lover, who by now must had 1,000 questions in his mind.
I don't know what was going on in his mind, because there is no way you expect to kill someone in broad daylight and expect to get away with it. I think love had turned Joe into a killer.
From behind, Joy followed his unsuspecting girlfriend, who was not concerned with the calculated nightmare, only to slit her throat just like an assassin. The news hit the media very hard, and people did really condemn the murder. But what made it worse is the fact that the killer still had sympathizers. Some theories emerged online that Zawadi was HIV positive and had infected Joy, who felt the only way to get a payback was to kill her.
Here is Zawadi's mom, and I'm just saddened by the rumors going around about my daughter. My daughter was not sick in any way.
Has the government done anything? The suspect was arraigned in a court of law near the crime scene. Despite the family pleading with the investigators to have the case mentioned in the city, the investigators say most witnesses are located near the crime scene and the distance will be an inconvenience. The court ordered a mental assessment of the suspect, which resulted positive. Surprising enough, the suspect mentioned not guilty, and the investigative department asked for more time to gather more evidence. However, according to the prosecution, the team say that they are aiming at a first-degree murder, which translates to a life imprisonment with possibility of parole. While the case is to be listened on August, with the suspect have been denied a bail and now remains in remand until the hearing of the case.
Kitu kimoja chatuleta pamoja, Ladha moja yatuleta pamoja, twafurahia tukiwa pamoja, ndugu na dada, marafiki pamoja, tukiwa nyumbani, hata kazini, kote nchini, tu kitu kimoja, Kenya moja. Chai moja yatuunganisha, chai moja yatuburudisha. Chai ni fahari ya Kenya. Chai ni fahari ya Kenya. Chai ni fahari ya Kenya. Fahari ya Kenya. Fahari ya Kenya.
Ladha tele kwa miaka 40. Fahari ya Kenya kutoka Ketepa. Jiburudishe leo. Chai moja, Kenya moja.
Sana Bwana Charles Koskei katika studio zetu za PTV. Jisikie uko nyumbani. Hivi leo tutakuwa tunajadili masuala ya wanafunzi ambao wamo nyumbani, na hasa tunavyojua ni kwamba likizo hii ni ndefu mno kwa wanafunzi. Naam.
Kwanza kabisa inafahamika kwamba wanafunzi wameweza kufunga shule, darasa la 8 waliweza kumaliza mtihani wao kitaifa, kidato cha kwanza hadi cha tatu pia wakafuatilia wakaweza kumaliza. Alafu kwa sasa kidato cha 4 pia wameweza kufika nyumbani. So ni jambo la busara wahakikishe kwamba wanapokuwa kwenye likizo ndefu angalau wanaweza kufuata zile kaida ambazo walipewa na walimu shuleni na pia wazazi kwa nyumbani.
Je, wewe kama mchanganuzi wa masuala ya kutetea haki za watoto kwa ujumla, je, ni mambo yapi ambao wanafunzi hawapaswi kuyatenda wakiwa manyumbani?
Asante sana. Jambo la kwanza wanafaa kuweza kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo wanalifanya linaendana na matarajio ya kihulka, kitabia. Manake wasije wakaweza kufanya mambo ambayo hawezi kupendeza. Lazima kwanza wajue wanaheshimu wazazi na pia wasiweze kusahau kwamba wamekuja likizo, weza kweli Krismasi, mwaka mpya, na pia wakumbuke kwamba kuna kusoma bado.
Na hili swala la kuheshimu wazazi, namna tujuavyo, kuna wanafunzi wengine ama kuna watoto wengine, ama kweli mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini kunao baadhi yao wengi mno ambao kweli unapata kule kuheshimu mzazi ni jambo ngumu sana. Kwa hivyo watoto kama ama wanafunzi kama hao wanapaswa kufanyiwa nini?
Unajua inakuanga ni vigumu sana kuweza kurekebisha mtoto, lakini jinsi ambavyo umeweza kusema mtoto uleavyo ndivyo anavyokuwa. Pia ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba kama anaona kwamba mtoto anafanya jambo ambalo haliwezi kuridhisha ama halifai, ni kumkosoa polepole kuhakikisha kwamba angalau ameweza kubadilisha tabia yake.
Naam, katika malezi mzazi ana jukumu lipi? Mzazi wa kiume na mzazi wa kike, na wana jukumu lipi katika malezi?
Okay. Mzazi kwa ujumla haijalishi kwamba awe ni mwanamke ama mume, lakini inafaa kuweza hakikisha amewajibikia kila jambo ambalo mwanafunzi anafaa kuwa naye nyumbani.
Mwanamke.
Kama ni malezi, kuhakikisha kwamba ameweza kuboresha hali ya malezi nyumbani, kila jambo ameweza kulitatua na kufanya ifanikiwe.
Lakini kuna wazazi ambao unapata kwamba hao wazazi kuonekana kwao nyumbani na kwanga nadra kabisa kuonekana. Au unapata huyu mzazi ameacha mtoto na yaya. Namna ambavyo tujuavyo yaya yeye yuko hapo, lakini sasa unapata yeye ameajiriwa, na utapata kwingine kwamba hawezi mrekebisha yule mtoto, manake akimrekebisha yule mtoto unapata ule mzazi akija, unapata mtoto anamshtaki, nilifanyiwa hivi na hivi. Kwa hivyo unapata ni changamoto sana hata kwa mayaya kurekebisha watoto, na ndiposa tunaona kwamba hao watoto wanaharibika, wanajihusisha na mambo ya anasa, mambo ambayo yani ni ya kuzorota kabisa. Kwa hivyo mzazi ambaye anashinda kazi, yeye kuja kwake anakuja usiku, anakuja yani anapata mtoto
Hayupo nyumbani.
amelala nini. Ungependa kushauri huyo mzazi vipi? Manake yeye mzazi anapoenda kule Yeye ameweka akilini mtoto wake amemwachia nani?
Asante sana.
Amemwachia yaya. Kwa hivyo unaweza mshauri aje huyo?
Asante sana. Jambo kama hilo nashauri wazazi wahakikishe kwamba wanapokuwa pia wakifanya kazi wajue kwamba pia kuchukua muda kuweza kushughulikia watoto wao wanao nyumbani ni jambo la busara zaidi. Wasije tu wakaona kwamba shughuli zao ambazo wanafanya hawana manufaa kwa wanao nyumbani. Wakiwa kazini pale wanasahau kwamba watoto wako nyumbani na hawana mwelekezi. So nawashauri wazazi wote ambao wanatazama kwa sasa ama wanasikiza wajue kwamba ni wajibu wao kuweza kuwajibika kwa kila jambo ambalo wanafanya.
Naam, tukizidi kusonga mbele ni kwamba kuna swala lingine ambalo ningependa kidogo tuligusie tu kwa kiundani hivi, swala la ukeketaji. Ni msimu ambao tupo saizi, ni msimu wa wanafunzi wamo likizoni, na serikali ni mbinu gani inafaa kutumia kuhakikisha swala hili la ukeketaji msimu huu halishuhudiwi kabisa? Serikali inafaa kutumia mbinu gani?
Serikali kwanza inafaa kuweza kubuni mbinu na kaida ambazo zitakuwa zinaongoza jamii kuweza kufuatilia, manake ukeketaji imekuwa suala ambalo limeshuhudiwa tangu hapo awali.
Tangu hapo awali.
Lakini inavyoendelea kuwa hivyo sio jambo la kuridhisha unapoona kwamba ukeketaji kwa wasichana bado asilimia iko juu sana.
Asilimia iko juu sana.
So, inafaa serikali ihakikishe kwamba imeweza kuchukua hatua na kuwakabili wale ambao wanahusika kwa suala hilo, na itakuwa ni vizuri sana kuweza kuwadhibiti, manake hawatakuwa na huo hali ya kuendelea kuweza kufanya jambo hilo.
Naam kabisa. Na tukimalizia, ushauri wako kwa wanafunzi wote, hasa wale wanafunzi ambao wamehitimisha darasa la 8 na pia hao wanafunzi ambao wamehitimisha kidato cha 4, ushauri wako kwao ni upi?
Asante sana. Ushauri wangu kwa wanafunzi wote ambao wanaweza kunitazama kwa sasa ni kwamba waepukane na tabia potofu, wasije wakaweza kufanya mambo ambayo hayapendezi kama kunywa pombe na mambo kadhalika. Waweze kuhakikisha kwamba shule itakapofunguliwa basi kila jambo itakuwa ni shwari na watakuwa wamefanya jambo ambalo linafaa. Ni asante sana, manake nimeweza kumaliza na nasema ni asante sana.
Shukran Bwana Charles Kosgei kwa kutenga muda wako kuja hapa studioni na kuweza kuwapatia wanafunzi ushauri, na tumai wanafunzi wamepata ushauri wako. Shukran.
Asante.
Shukran mpendwa mtazamaji popote ulipo, na kwa kutegea kipindi hiki maalum, kipindi ambacho tulikuwa tumekitenga hasa, kipindi ambacho kimeweza kuwashauri wanafunzi dhidi ya kubadili mienendo yao wakiwa manyumbani, na ninatumai kwamba mwanafunzi yoyote popote alipo ameweza kutilia maanani yote ambayo tumeweza kuyajadili ama ushauri ambao ameweza kuupata. Lakini kabla sijatoka studioni, ningependa pia kushukuru wale wote ambao walifanikisha uwepo wa majadiliano haya, bila kumsahau cameraman wangu Joe Kamau, producer wangu ambaye anaenda kwa jina Caroline Kurenta, mwanadada ambaye kweli hufurahisha hapa studioni, na director wangu Ken Mukure. Shukran za dhati na mzidi kutegea kituo chetu cha PTV kwa mengi zaidi.
Bit of wind, but let's not worry about that at the moment. The conditions are good and the pitch.
Timu ya nyumbani Harambee Stars hapo jana waliweza kuteswa, kuhujumiwa na kubebeshwa magoli 3 bila jibu kutoka kwa mwongozaji wa mpira Afrika nzima na nambari 22 duniani, The Lions of Teranga almaarufu Senegal. Mlinzi wa Harambee Stars Patrick Matasi aliweza kupangua mkwaju wa penalti kipindi cha kwanza baada ya Mane kujaribu sakasaka zake hafifu.
Mane with a penalty. Mane, oh, it's been stopped by Matasi. Crikey. Don't know how Matasi.
Baadaye kabla ya mpira kuisha, mchezaji mwenza Sari aliimalizia mazishi ya Wanakenya.
There's the delivery. It's a decent delivery as well. Oh, the goalkeeper's come out. He's been blocked as well. That's a beautiful only way to beat Matasi.
Kenya looking for an equaliser, all important equaliser. The chance they get the shot in, but it's just fallen to Gassama.
Kwingineko, Ivory Coast waliweza kumcharaza Namibia 4-1. Afrika Kusini nao wakalambwa moja komboa ufe na mpinzani Morocco kwenye dakika za lala salama. Nao majirani wa Kenya, Tanzania Stars, wakazikwa 3 bila jawabu dhidi ya Desert Fox, Algeria. Crispus Simiyu, PTV Michezo.
Sadio Mane, Sadio Mane, Sadio Mane!
Get the latest breaking local and international news with News 24 Kenya. Everything on politics, sport, weather, and up-to-date foreign exchange rates. Visit kenya.news24.com or go to m.news24.com/Kenya, free on your mobile phone.
Past. Welcome to the future. Charlie Black Future.
Let them talk, make them say what them want to say. We are gonna give them things to say. You are my girl now, so you don't have to worry again. You're my girl now. Let them talk, I don't care. You're my girl now, so you don't have to worry again. You are my girl. Hold on, some a say me thing up and you no fit none at all. No way fi be me first lady. But enough of them I go get heart attack when them hear you pregnant fi bring me new baby. Nobody can tell me nothing bad about you. All them a try hard fi separate it. Me inna the drop top Beamer, you cruising in the Mercedes. One man lost is another man's treasure. No worry about the past. Let's move on to the future. Baby, me nah go let you go. Me nah go let you go. Me nah go let you go. Because you are my girl now. So you don't have to worry again. You're my girl now. Let them talk, I don't care. You're my girl now. So you don't have to worry again. You are my girl. Me nah use nobody fat and fry you. You inna me life like say me employ you. Girl, me need you, yes, girl, me want you. Some say you done, who them attack you? Me nah go abuse or want you. Your skin too clean for me scar you. Me no be two man after I no boy you. Look, see me bring fruits for you. 'Cause you are my girl now. And you don't have to worry again. You're my girl now. Let them talk, I don't care. You're my girl now. You don't have to worry again. You are mine, you are mine. You are my girl now. So you don't have to worry again. You're my girl now. Let them talk, I don't care. You're my girl now. So you don't have to worry again. You are my girl. And you are my girl now. And you don't have to worry again. You're my girl now. Let them talk, I don't care. You're my girl now. You don't have to worry again. You are mine, you are my girl.
Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nahodha wa Vincent Lutro ndani ya kipindi chako ambacho unakienzi, na hivi leo nimetangamana na wadau kutoka sekta mbalimbali ambao wataweza kujitambulisha, na swala ambalo tunazungumzia leo ni swala zima la kuhusu mihadarati. Karibu sana studio, karibu sana studio. Naam, tukianza, ningeomba kwanza nianze na wewe mwanadada, ningeomba kwanza uweze kujitambulisha Ili watazamaji vyema.
So, I'm Mercy Pendo, I'm a high school teacher.
Okay. Na kakangu upande wa kushoto.
Thank you very much. My name is Mark Kariuki. Formerly from government.
Shukrani. Na hao ndo wageni wetu kutoka sekta mbalimbali shuleni. Na tukianza kabisa, wewe kama mwalimu, tunaomba kuzungumzia hili swala la mihadarati, manake ni swala ambalo linaathiri wanarika, na wewe kama mwalimu ni jukumu lako kujua vyema swala hili nzima, na mihadarati inadhuru aje sekta ya elimu, manake wewe ni mwalimu.
Okay. Mostly in schools, students wengi, they come wanainfluenciana about drugs.
Naam.
So they come and tell you we can try this, and many are affected, they fail in exams. Tunakuwa discouraged. Yeah, as teachers, as in we are facing a lot of problems in school. Yeah, it's affecting many students nowadays in school. Yeah.
Nimekupata vyema. Swala hili nzima linadhuru ama linadhuru elimu ya mwanafunzi. Kwako daktari, manake najua serikali imekupa jukumu hili nzima la kuangalia ama kutathmini zaidi kuhusu swala nzima la mihadarati. Ningependa kuuliza swala hili la mihadarati linadhuru vipi afya ya binadamu?
Thank you very much once again. Kulingana na mimi ningesema ya kwamba pale mwanadamu ama binadamu anapotumia mihadarati,
Naam.
mihadarati yake yule mtu ameanza kudhoofika kimwili. Mara mingi pale hospitalini tunapata wagonjwa ambao unapata mtu amekuja pale, baada ya kumhoji mawili matatu anakuambia amekuwa akitumia pombe, haswa pombe. Tukisema kwa vijana wadogo watatumia pombe nadhani, lakini haswa pombe, wapata mtu ametumia pombe na ako katika umri wa miaka 19, lakini ukiangalia viungo vyake vya mwili vyote vimedhoofika. Kwa hivyo ni jambo ambalo linakera mno, ni jambo ambalo ni la tanzia haswa kwetu kama madaktari, tukiona ya kwamba wale ambao wanatumia zile dawa za kulevya ni vijana. Kwa hivyo ni kweli afya inadhoofika mno, unapata mtu hata familia imemshinda. Mwanzo kile kipato anachokipata baada ya siku, badala ya kwenda pale kwa familia yake, unampata akienda pale kwa pombe, na hilo ni janga kubwa. Ukiangalia familia nyingi zimeweza kuvunjika kutokana na utumiaji wa dawa zile. Kwa hivyo
Mihadarati.
kwa kusema kweli, utumiaji wa mihadarati ni mpana mno, haswa katika mwili wako. Wajua umevieka tunasemanga kuwa umeintroduce kitu ambacho mwili wako haukuwa umezoea. Mwanzo pale unapata ukienda katika mwili wako hauna ile nguvu ya kupigana na kile ambacho umekiintroduce ndani ya mwili wako, na pale afya yako inaweza kudhoofika, na ni mambo ambayo ni ya tanzia mno. Hilo ningesema.
Na nimekupata daktari, kulingana na wewe swala hili nzima la mihadarati linadhoofisha hali ya kiuchumi katika familia na pia hali nzima ya binadamu.
Hali mzima ya binadamu.
Na nimekupata. Na kama kidogo ningekuuliza kabla sijatoka kwa hilo swala, ni vipi kama serikali ni jambo lipi ambalo mnapanga kufanya kuhakikisha mmepunguza utumiaji wa hizi dawa?
Kama mtaalamu wa serikali, mambo ambayo tumepanga ama mikakati ambayo tunajaribu kupanga ni mikakati mingi. Mwanzo unapata pale tunajaribu
Kuwahimiza
kuwahimiza ama kutoa ile self awareness pale, ili at least we have rallies ambao tunaita watu ambao alafu we educate them on the dangers of using drugs na mambo mengine pale. Tunatoa ushauri wa bure, free guidance and counseling kutoka kwa hospitali za kiserikali na mambo mengine.
za kiserikali. Na nimekupata vyema.
Shukrani.
Basi mpendwa mtazamaji, popote ulipo, tutachukua pumziko kidogo, lakini zidi kutegea hapa PTV, manake majadiliano ni mengi sana na tutazidi kuzamia hili swala, manake linaathiri sana wanarika kwa ujumla.
Discover the great outdoors with award-winning HF Holidays. We have over 100 years' experience organising walking holidays, so you couldn't be in better hands. Choose from one of our own UK country houses or from over 70 European and worldwide destinations. We'll get you closer to wildlife and explore places of heritage and culture with experienced leaders and in great company. To find out more about our range of destinations and choice of walks, visit hfholidays.co.uk. Adult protected.
Mwalimu Bi Mercy Pendo, ningependa uweze kutupa ushauri wa mwisho ama wape wanarika ushauri wa mwisho kuhusu hili swala la mihadarati.
So my advice to the students is they focus to their education. The education is the key to success, and drugs will not help you in anything. So my advice is uache drugs, they'll not help you. Yeah, hazitakusaidia in anything. Yeah, so you'll be a good student when you stop drugs. And tembea na watu wanaweza kusaidia. Yeah, be, as in, kuwa na marafiki wazuri. Yeah, that's my advice to the students, and focus to the education. Yeah, thank you.
Nuzi Bwana Mark ama Daktari Mark, ni ushauri upi ambao waweza wapatia watazamaji haswa wale ambao wameathirika zaidi na hili janga la mihadarati? Ni ushauri upi ambao unaweza wapatia?
Ushauri wangu ambao ningewapatia vijana, haswa ambao wamejitosa katika utumiaji wa dawa za kulevya ama madawa ya kulevya, ni kwamba ukijipata umejitosa pale, ni vyema ujaribu kutafuta ushauri haswa katika hospitali za kiserikali. Mwanzo kama nilivyosema pale mbeleni ni kuwa serikali imepeana ama kunao watu ambao madaktari ambao wamepeana na serikali ambao kazi yao ni kusaidia ama kusaidia ambao washazama pale. Na pia kama unadhania ya kwamba kundi ambalo unatembea nalo ni kundi ambalo unafahamu vyema kwamba litakutosa katika kutumia mihadarati, tafadhali ningekuhimiza ujue rafiki zako. Mwanzo marafiki wengi ama vijana wengi ambao sisi uhoji pale hospitalini wanatuambia kwamba ni rafiki yangu ambaye aliniambia nianze kutumia mihadarati. Pia singesahau kusema la kwamba vijana na sio tu vijana ama wazazi pia tuwe makini na watoto wetu, haswa kile wanachotumia, marafiki ambao wanatembea nao na mambo kama hayo. Nadhania kwa hayo machache jamii yetu itakuwa vizuri na tutahifadhi jamii ambayo ni jamii safi na jamii ambayo inazingatia afya zao, not only their own health but even the health of others. I think that's the advice I will give them. Na pia ukisikia serikali ama serikali imepanga mikakati ya nyinyi kwenda kuelimishwa mahali, nenda uelimike mwanzo. Kunao ambao madaktari ambao wanatumwa pale, ambao wanakuja kuwajuza, ambao wanakuja kuwapatia information ambao maybe hukujua pale, na kwa kupitia hayo maelezo ama mafunzo unakuja kujua mambo mawili matatu kulingana na utumiaji wa mihadarati. Hayo tu ndo ninayo kusema kwa leo.
Shukran Daktari Bwana Mark Kajwang' na shukran Bi Mercy Pendo kwa kutenga muda wenu na kuitika wito na kuja hapa studioni na kuweza kuhimiza watazamaji wanarika wetu kuhusu swala nzima la mihadarati. Shukran zangu za dhati kwenu. Hao wamekuwa wadau kutoka sekta mbalimbali, sekta ya afya ikiongozwa na Bwana Mark Kajwang' na sekta ya elimu ikiongozwa na Bi Mercy Pendo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliofanikisha uwepo wa kipindi hiki. Wakati mwingine tutaonana, lakini kumbuka kwamba chombo cha kuzama hakina nahodha. Mie nahodha wako wa kila siku Vincent Ludro, wakati mwingine inshallah.